Wakati mwingine tena na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Natarajia mko wema, Bwana amewalinda, Bwana amewahifadhi kwa kuwa yeye ni Mungu mwaminifu katika jina lake Yesu Kristo. Ahadi zake yeye Bwana ni za milele na milele. Na ndipo kwa sababu ya ahadi za Bwana tena twarudi katika neno lake, tukalitazama, tukalisikiliza hilo neno, kwa kuwa yeye ulifuata nyuma ili akalitimiza. Na ndiyo siku ya Sunday ya leo, wacha tukaingia katika lile neno ambalo ni lake hakika na ambalo ni hakikisho kutoka kwake. Na hili neno tulisema ni katika Mwanzo 18 tukianzia mstari wa 23. Twamwona Abrahamu akiongea na Mungu Baba kwa ajili ya Sodoma. Mungu alisema imefaa amfichulie mtumishi wake kile yuaenda kufanya. Na yeye Bwana alipomfichulia Abrahamu, Abrahamu alichukua mikononi mwake ile jambo na akamlilia Mungu Baba. Twamtazama Abrahamu akinena naye kama vile Mungu amesema, njooni tutetanishe nanyi. Abrahamu yeye alitetanisha na Mungu Baba. He reasoned with God. Na Mungu Baba akamsikia. Abrahamu alimuuliza Bwana swali kwa hekima, sio kwa kulia, sio kwa kupiga kelele, sio kwa kupiga kifua, bali kwa kunyenyekea na kureason na yeye muumba wa mbingu na nchi. Na kwa hivyo akamuuliza Mungu Baba kama kweli anaweza kuwaharibu ama kuwamaliza watenda dhambi pamoja na wenye haki. Abraham kusema ukweli alikuwa na kuelewa ya kwamba Mungu ni mwaminifu na ya kwamba Mungu is a fair and true judge. Na ndio tukiangalia neno lake tunamsikia akimuuliza, wewe Bwana, iwapo kwenye haki, akamuuliza, huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu wala hautauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Abraham kamuuliza swali Mungu, kwa kuwa he was dealing with the Creator. He understood that he's a fair judge. He understood ya kwamba Mungu sio mdhalimu, ya kwamba Baba atasikia. He will reason, he will listen to reason. And that is what we are supposed to be doing today. We should be reasoning with our Father, not crying, not thumping our chests. Tumsikize, tumuulize swali, tuenende mbele yake kwa kunyenyekea. Kile Bwana anahitaji kwetu ni kunyenyekea. Mungu Baba hasa akamwambia, hasha, usifanye hivyo, ukamuue mwenye haki pamoja na muovu. Mwenye haki awe kama muovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Abraham kamuuliza, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Kweli asitende haki? Yeye aliyeumba asitende haki? Muumba wetu asitende haki? Yeye mhukumu, na hukumu zake ni za kweli. Abrahamu kaelewa. Sijui kama sisi tuwaelewa hivyo, sijui kama sisi tuwajua kunena kama Abrahamu, sababu dakika hii na wakati huu ambao tunapitia yale yapo duniani, ni vema tuelewe na tujue vile tutaenenda mbele ya Mungu, sio kulia, sio kuteta, sio kupiga kelele. Abrahamu kamuuliza, hasitende haki? Kwa kuwa hawezi maliza mwenye haki na yeye mtenda mabaya. Sijui kama twaelewa ama twakumbuka ya kwamba yeye Baba ananena katika Petro wa kwanza 1 Peter 3:12, anasema macho yake huwa juu ya mwenye haki, nalo sikio lake lamsikiza huyo mwenye haki. Hakika sisi waokovu, sisi ambaye tumemkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yetu, tunakumbuka ya kwamba tuna haki ya kwenda mbele ya Mungu Baba, tuna haki ya kunena naye, tuna haki ya kunena na kutetanisha naye kama vile Abrahamu alifanya. Twakumbuka vile ama hatukumbuki? Sisi tumeshikana na yale walimwengu wanasema, tunatenda yale walimwengu wanatenda, tunalia kama wao, badala ya kurudi kwa yeye Tuongee naye tukiwa wenye haki, maana sikio lake amelitega, anangoja kusikia wenye haki. Wana wa Bwana, ni wakati tuelewe na tujijue ya kwamba ni sisi Baba anangoja tunene naye kama vile Abrahamu alinena naye. Alinena na akamsikia, alimuuliza swali na akasikia. Je, wewe umenena naye? Yeye mwenye haki, yeye mhukumu wa ulimwengu, tumeongea na yeye, tumemuuliza swali, tumereason na yeye, maana anangoja kutoka kwako wewe mwenye haki. Amekusikiza, sikio lake liko juu yako. Kumbuka uliokoka. Neno linakwambia kwamba wakati ambapo utamkubali Kristo, uamini yeye ni mwana wa Mungu na ukiri kutoka kwa kinywa chako, wewe umeokoka. Biblia ikatuambia alimfanya yeye asiye na dhambi kuwa dhambi. I think it's Second Corinthians. Alifanya yeye asiye na dhambi kuwa dhambi ili wewe uitike haki. So kwa hivyo akamchukua Kristo akamfanya dhambi, akampigilia pale msalabani, akafa. Yeye akiitika dhambi akafa, ndio na wewe uitike haki. Na kwa hivyo leo wewe unaitika haki, maana Kristo aliitwa dhambi, akachukua lile pigo za dhambi, wewe ukaitika haki. So kwa hivyo wewe una haki mbele ya Mungu Baba, una haki ya kwenda mbele yake siku ya leo, mbele ya kiti cha Mungu Baba unaitika haki. Na kwa hivyo anahitaji wa Kristo siku ya leo, sisi ambaye tunaamini Kristo kama mwokozi wetu, tuje mbele yake, tusilie kama walimwengu. Anangoja tunene, to reason with him, kama vile tumemsikia Abrahamu akireason naye. Abraham reasoned. He did not allow, hakukubalisha Mungu atembee kama vile wale malaika waende tu wakafanye lile jambo walikusudia kufanya. He reasoned with him. Na yeye alirudi kuelewa ya kwamba kumbe huyu mhukumu mwenye haki, mhukumu wa ulimwengu, yeye alikuwa shatazama na akaangalia, maana Bwana alisema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini.